Na damu istihadha ni yakhruju ala sabili almaradh, kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya maradhi. Mwanamke akiwa na maradhi ndio hupatikana istihadha, na hupatikana istihadha na hukumu zake tutazieleza. Mwanamke wale kina Fatima binti Abi Hubaysh, kwa hadithi ilikuwa ndani ya Sahihaini, akamwambia Rasulullah, inni imra'atun ustahadh, mimi mwanamke anapatikana istihadha, damu ya maradhi. Afaadau salata, niate sala? Akamwambia la, usiate sala, lazima uitahirishe kila wakati kipindi cha sala. Mwanamke akiwa una istihadha, kila kipindi cha sala itahirishe, hata kama una udhu lazima itahirishe. Ni kama mwenye salis, kisonono, mtu ameonda na kisonono cha mkoyo, kisonono cha damu, kisonono cha riahi. Maana kuna wengine riahi hazizuilii. Basi watu kama hawa hawafai kutawadhi mpaka ungia wakati. Wadukhulu lwakti lidaimi lhadathi, na kuingia wakati kwa mwenye hadathi ya milele. Lazima mtu akiona una kisonono au na istihadha, mwanamke damu ya maradhi, atawadhe kila wakati. Sasa ikiwa ni damu ni ya ayo ni muhtada, ikiwa matatizo atashika ada yake, haangalii tena tarehe. Zamani alikipata siku 6, siku 24 tahara mathalan, ghafla imeingia matatizo, imekuwa hutoka mfululizo, atashika ile ile siku 6 na 24. Mutahayira, hapo ndo tapambanua damu ya hedhi na damu ya nifasi. Damu ya hedhi ni nyeusi zaidi au nyekundu zaidi. Damu ya istihadha ni kudra, vumbi au sufra, rangi ya manjano. Ikiwa ile damu zimetoka damu mbili, ile ambayo kwamba ni nyeusi zaidi ndio hedhi, ile ambayo kwamba haiyambo ndio istihadha. Sasa ikiwa nyeusi na nyekundu, itakuwa nyeusi ndio hedhi. Ma kunna na'uddu as-sufrata wal-qudrata shay'an fi zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Aisha anasema tulikuwa zile rangi ya manjano na vunduvundu hatuhesabu sisi ni hedhi mpaka tuione nyeusi. Na kutahirika, Sayyidatina Aisha likinena hata tara al-qasata baydha, mpaka kile chombo kinachope ndio umetahirika.